Mafanikio mengi. Umesema pia kuna changamoto ya walimu wa sayansi, si ndio? Ufaulu ukoje kwa masomo ya arts ambao walimu unao?
Masomo ya arts kwa upande kwa mfano wa A level wanafunzi wanafanya vizuri zaidi kuliko wale wa sayansi.
O level
O level
una F bado ya history
ndiyo zipo.
ya nini wakati walimu wapo? Maanake saa nyingine tunakuwa tunailaumu serikali, kumbe hata wale tuliopewa hatuwatumii. Yaani kuna maeneo ambayo lazima tuachane nayo. Okay. Tumeongeza walimu wa sayansi. Safari hii umepata wangapi?
Sijapata hata mmoja.
Lakini halmashauri hiyo imeletewa walimu wa sayansi mwaka huu, si ndio? Walimu wa arts wapo. Tumewatendea haki, tumeitendea haki wananchi na serikali kuhakikisha wale walimu wa arts wanazalisha hiko kinachotajwa, kwa sababu ukisema kwamba watoto wa sayansi wanafeli kwa sababu hamna walimu, na wale wa arts waliokuwepo, tungetakiwa tuachane basi na zile F. Kwa hiyo haidha tukubaliane hatuwatumii vizuri walimu wetu wa arts au hatuweki msukumo wa kutosha kwenye walimu wa arts kuhakikisha kwamba tunawafundisha vyema, ili ifike muda sasa tuseme kama nchi tumeajiri walimu wa arts wametosha na ufaulu umeongezeka na ufundishaji umeimarika. Sasa hivi tunaenda na sayansi, lakini arts hali ngumu. Sayansi ngumu. Sasa tatizo hapa ni walimu au kuna jambo jingine? Jambo hapo ni kwamba hatujaimarisha ufundishaji. Sasa kama nchi tunaposema tuna walimu wa arts wa kutosha, matokeo yaonyeshe kwamba walimu wa arts wapo. Umenisema? Ili tutiki box kwamba sasa walimu wa arts wameajiriwa wapo na ufundishaji umeimarika na jambo hili tumeachana nalo. Sasa hivi vita yetu ni kutafuta walimu wa sayansi ili nao ufaulu ufike kwenye ngazi ya arts. Sasa kote hatujafanya vizuri, tuko nusu nusu. Sawa mwalimu? Rai yangu mimi nikija mwakani nataka unionyeshe walimu wa arts hapa si wamejaa, unionyeshe na matokeo yao na hali zao za ufundishaji. Halafu sasa tukiondoka hapo tunakubaliana na mheshimiwa mbunge na wote tukapambana kutafuta walimu wa nini? Wa sayansi. Lakini tusiende nusu nusu. Hata mbinguni hawataki mtu moto baridi, si alisema kwamba usiwe moto usiwe baridi. Yaani wewe uwe baridi au uwe moto. Alafu unakuwa ni rahisi hata sisi kutatua changamoto hiyo. Kwa sababu tunajua sasa kumbe hili jambo limeisha.